Asante Bwana kwa sababu ya siku nyingine tena ambayo Bwana umetupa watoto wako, tunaiona kwa neema yako. Tunalitukuza na kuliinua jina lako lipitani jina lako Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya jina lako ambalo jioni ya leo limeachiliwa kwenye viwanja hivi kwa ajili ya utendaji wa kazi yako. Katika jina la Yesu Kristo uliye hai, tunakukaribisha Roho Mtakatifu, tunakukaribisha Mungu mwenye nguvu, tunakukaribisha Utatu wako Mtakatifu kwenye viwanja hivi katika jina la Yesu. Na utukufu wako Bwana umefunuliwa tangu ibada inaanza, umeendelea mpaka wakati wa kukusifu wewe. Na wakati huu Bwana, ninaomba utukufu wako utande viwanja hivi, utukufu wako Bwana utawale kwa kila mmoja. Tunataka kukuona Bwana, tuna haja na wewe, tumekuja kwako ili tunywe na tule kwenye neno lako katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa nguvu zako utuatamie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasimama kinyume na kila ufalme wote wa giza katika ulimwengu wa roho uliojipanga kinyume na kusudi lako, uliojipanga kinyume na shauri lako, nguvu za giza, uchawi na kila hila katika jina la Yesu, na kila jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na achilia moto wa Mungu aliye hai kwenye viwanja hivi. Natangaza ya kwamba kila silaha ya yule adui iliyojipanga kinyume haitafanikiwa katika jina la Yesu, na kila ulimi utakaoinuka kinyume cha Bwana, Bwana umesema utauhukumu kuwa ni mkosa katika jina la Yesu. Kila nguvu ya adui haitafanikiwa. Tunatangaza ufalme wako, tunatangaza ufalme wako jioni ya leo mahali hapa, tunatangaza utukufu wako, tunatangaza utawala wako kwenye viwanja hivi katika jina la Yesu aliye hai. Watu wote sema amen.
Shaanza kuhubiri, kuna tangazo moja muhimu nilisahau.
Haleluya. Narudia haleluya. Narudia watakatifu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku ya saba, ni siku ya ukamilisho wa uumbaji wa Bwana. Leo unaenda kuumbika upya katika jina la Yesu. Leo ni siku yako tena, ni siku ya kukamilishwa kwa uumbaji.
Amen.
Kristo, hata wewe pia weka makofi mengi kwa Yahweh. Haleluya,
Amen.
haleluya. Nawapenda watu wa Mbeya, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bariki wachungaji wote wa moja wenu, bariki maaskofu, wa mama mchungaji, wa mama askofu. Mungu awabariki sana. Ongeza makofi mengi kwako pia na kwa viongozi wote. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Basi hebu tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Nilisema kesho ikimpendeza Mungu nitaimba. Mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Amen.
Amen.
Natamani kesho niimbe. Tutaimba pamoja na wewe, tutacheza pamoja na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Basi leo tusome neno la Mungu. Nisome neno la Mungu, mtumishi wa Mungu, katika kitabu cha Yohana, Yohana 5 mstari wa kwanza.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza.
Biblia Takatifu inasema nini?
Baada ya hayo
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu, na huko Yerusalemu
palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo
kwenye mlango wa kondoo pana birika
kuna birika iitwayo kwa Kiebrania
iitwayo kwa Kiebrania Bethesda,
Bethesda, nayo ina matao matano.
Yes.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa
Wagonjwa wengi walikuwepo hapo, vipofu, viwete, na waliopooza walikuwepo hapo,
vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke,
wakingoja maji yachemke, kwa maana
kwa maana wakati ambapo malaika hushuka
wakati ambapo malaika alikuwa anashuka mahali pale, akaingia katika ile birika, akayatibua yale maji.
akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia
Biblia inasema na aliyeingia kwenye
Wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa,
Wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ule ugonjwa uliokuwa unamtesa.
akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu
Na hapo palikuwa kuna mtu alikuwa hawezi
ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
ndani ya miaka 38.
Yesu alipomwona
Yesu alipomwona amelala, naye akijua ya kuwa
amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
hali hiyo kwa sababu imekuwa siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima?
alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu,
Yule mgonjwa akamjibu Yesu, Bwana, mimi sina mtu
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa.
kunitia kwenye birika maji yametibuka.